Pale umeona anapatakiwa atimize majukumu yake kama kiungo mkabaji.
Kwamba timu inashambuliwa sasa au haina mpira,
Na timu inashambuliwa. Pale mimi Fabrice Ngoma nitamkataa, napigwa mbali, ba anaiona.
inakuja hii,
Hamduni kapiga ile cross anaiona hiyo, mtu wa tatu.
lakini likafungwa na yuko mbali.
Chama alikuwa vile vile na mtu mmoja mmoja mwingine na mwingine anakuja. Takriban watu watano wanaenda kuruhusu goli. Mimi ni namba 6. Natakiwa niondoke muda gani? Nibaki muda gani? Bonge la kiumbia tena, mpira unaelekea kwenye uadui.
Ndio.
Na watu ambao wanaosababisha uadui kwenye mpira duniani kupatia. Ladack Chasambi no doubt, sina shaka naye. Ni muda tu ulikuwa unamhitaji Ladack. Kwenye jambo ambalo ongea wazee, mimi nimeelewa sehemu hii hilo tu hapo.
Moja. Watu kama yani, kwa kifupi uwe na mtu wa kuhakikisha pale akae naye.
Uwe na mtu wa kuhakikisha tu.
Akishaji toka Ateba amezungumza ya kwamba atawafunga Yanga, hajapata goli hata la offside.
Yanga anaweza kukufunga goli hata akiwa wawili mbele, nyinyi mkiwa tatu watano.
Yaani wao wawili nyewe watano.
Kalirudie lile goli la kwanza na ufunga Pacome.
Karibu sana Finest Online na karibu sana Touchline ambako mimi na Miraji mara moja watu tunazungumza vichwa vya habari vikubwa ambao vimekamata ulimwengu wa kisoka nchini Tanzania. Nikukumbushe kwenye ligi kuu ya mabingwa UEFA Champions League, anayeongoza ligi mpaka hivi sasa ni Aston Villa na kashinda mechi zote, na humo ndani yupo Bayern Munich, yupo Real Madrid, yupo Dortmund, wapo akina AC Milan, lakini anayeongoza mpaka hivi sasa ligi kuu ya mabingwa ni Aston Villa. Nikukumbushe kwamba jana tulikuwa na michezo miwili. Majanti wote wamecheza, yani timu zote kubwa zimecheza. Mchezo wa saa 10 ukiwa ametangulia Simba kucheza na Prison, matokeo ni 1-0, lakini saa 1 Young African wakawa wakiwakaribisha JKT pale Chamazi na matokeo ni 2-0. Niko na Miraji mara moja, kuna mengi ambayo tunatamani kuyazungumza leo hii, lakini nikukumbushe kwamba tunawezeshwa na MGN Insurance Company ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto zako za kila siku, ama unazokutana nazo nyumbani ama unazokutana nazo kazini kwako. Kumbuka kwamba wako na bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, na usisahau ya kwamba wako na bima kwa ajili ya makazi. Nyumba yako ile inahitaji bima, na usisahau ya kwamba bima kwa ajili ya wakandarasi ama bima kwa ajili ya ujenzi pia inapatikana MGN. Pasipo kusahau ya kwamba bima kwa ajili ya biashara pia inapatikana MGN ambao wanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini nikukumbusha kwamba kupitia QR code pekee unaiona nyuma yangu hii hapa, unaweza kuskani na kukata bima yako wakati Touchline inaendelea. Wakati mwingine usisahau ya kwamba mawakala wa MGN wanapatikana Tanzania nzima na wanafanya kazi masaa 24. Che Guevara mwenyewe anakuambia kama CNN, kazi yao ni kukupa bima katika muda ambao wewe unauhitaji. Huku pembeni tukiwa na Kauga Kanzu Classic ambao makao makuu yao yako pale Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Lakini vile vile kwa hivi sasa wanapatikana Dodoma, Masjid Garafi pamoja na mtaa wa Arusha Road. Kazi yao kubwa ni kukupa mavazi nadhifu kabisa ya Kiislamu, lakini vile vile kupamba maharusi wa kiume. Che Guevara, mtu pekee ambaye alifanyiwa unyama na watu, watu wanamtesa huko wamemfunga kamba, wanampiga na risasi. Alafu yeye alikuwa anaomba kwamba auawe ili apunguziwe machungu. Che Guevara, watu wanaijua hiyo? Wanaijua eh?
Wanaijua yule mwanaharakati mkubwa, lazima watu waijue historia yake.
Wanaijua. Mwanaharakati mkubwa. Ile ni logo kubwa.
Lazima watu wajue historia yake. Ila sasa hivi ukienda Belgiji wananiita captain.
Captain.
Wananiita captain.
Hizi taarifa na
Unajua afu mimi uzuri wa majina yangu mimi sijipi.
Unapewa.
Napewa.
Hiyo imetoka Belgiji. Hiyo imetoka Belgiji.
Unajua Umoja wa Mataifa limekujaje?
Limekujaje?
Nawakilisha Australia, Marekani.
Ile
Watu wakaniambia basi tukuite Umoja wa Mataifa.
kwa sababu unawakilisha mataifa tofauti tofauti.
Che Guevara jeshi la mtu mmoja. Yaani ile mimi nikisema hivi ujue itakuwa peke yangu hiyo.
Jeshi la mtu mmoja.
Ushaelewa?
Ndio. Sasa hivi captain.
Kapteni. Wewe ni watu nawaongoza, yani nawapambania ile yenyewe. Basi kwa hiyo mimi kila jina langu, kila jina langu mimi nimepewa.
Wewe utakuwa captain. Umepewa. Miraji.
Benchika kutoka na ile Yesu najua.
Mfanano hii. Miraji jana
Na Kiarabu kidogo kipo.
kile Kiarabu ulichotupigia siku ile ukapotea.
Chenyewe OG kile.
Si kile sio.
G, unajua Viarabu vinatofautiana kidogo.
Kile sio. Ya ila kile sio Miraji.
Chenyewe.
Miraji jana mmetangulia saa 10 mkacheza na Prison. Kwanza skendo kubwa ilianzia kwenye lineup. Watu wakamwona Chasambi, watu wakamwona ameanza Fabrice Ngoma, watu wakamwona Awesu Awesu ameingia.
Ndio. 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 Ndio.
Yaani kulikuwa kuna mabadiliko ambayo Fadlu aliyafanya na tumewaona wale wachezaji wanacheza. Kwanza unahisi ni kwa nini Fadlu aliamua kufanya vile? Ni kwa sababu ya mchoko ama uchovu wa wachezaji mechi iliyopita, ama alihitaji tu kufanya wanasema rotation, mabadiliko Kwa mahitaji ya mechi ama unahisi kwamba ni kipi ambacho alikuwa anakihitaji akabadilisha wachezaji, na je, alikipata kile kitu?
Alikipata na yale ni mabadiliko. Tusiongopeane Chagamba, tumetoka kucheza mchezo mgumu sana. Mchezo ambao ulikuwa na maandalizi ndani nje, umeona utulivu wa mashabiki kiakili, pressure, ushanaelewa eh? Kwa hiyo lazima kuna baadhi ya wachezaji hawapumzishe, hawezi kuwapumzisha wote. Umeona wameingia watu watano, wamepumzika watano, na kuna baadhi wengine tena wakaingia tena kina Mzamiru.
Ndio.
Umeona, na wote ni wachezaji wa Simba. Sasa kama Awesu Awesu anashindwa kuonesha kiwango kizuri zaidi ya Tanzania Prison, ulitaka kaoneshe wapi?
Ndio.
Umeona, wakati Awesu Awesu ukimchukua ukimpeleka Tanzania Prison unamkuta star na anaweza ataka pewa dambala.
Akaambia bwana wewe captain.
Wewe ka captain, ushanielewa? Kwa hiyo Awesu Awesu ana uwezo mkubwa sana na kaja Simba kufanya kazi Simba. Kwa hiyo unapomuona kaanza ni jukumu lake. Akicheza chini ya kiwango tunaruka naye. Akifanya vizuri, umeona tutaruka naye. Umeona ndio mchezo wa mpira upo wazi. Wapi alikosea, wapi alipatia. Ladack Chasambi no doubt, sina shaka naye. Ni muda tu ulikuwa unamhitaji Ladack. Umeona hata jana umemuona kapewa mechi ngumu ugenini, kafanya kitu kikubwa sana. Utulivu wa kutosha sana. Sasa pata picha acheze michezo mitatu ijayo. Umeona hapa nyumbani tuna michezo miwili, tukishamaliza michezo miwili tunaenda Kigoma. Katika michezo hapa nyumbani Ladack aanze. Nakwambia kitu kimoja Chagamba. Akianza Ladack katika michezo miwili, kama hajafunga assist, kuna hela yako ya bando hapa.
Miraji, tutoke kwanza kwenye la bando. Dakika 90 za goli 1-0, pointi 3 kwa Simba zilikuwa za namna gani?
Ndio.
Huku tumzungumzie Leonel Ateba, Awesu Awesu, Kibu Dennis, wachezaji ambao walikuwa kwenye kiwango kikubwa na walikuwa wana maamuzi makubwa sana kuiamua mechi kwa dakika nyingi sana.
Ndio.
Dakika 90 zilikuwaje na pointi 3 zile?
Mchezo ulianza kwa kasi sana. Yaani sisi tulikuwa tunalihitaji goli la mapema. Umeona tukawa tunapeleka pressure ambazo, yani pressure ambazo Tanzania Prison hawajazitegemea. Umeona kwa sababu washajua kabisa kwenye uwanja ule wa Sokoine lazima sisi tuwashambulie kwa kuwastukiza. So tunakwenda. Kwa hiyo tulikuwa tunawapushi sana. Ukiangalia kwenye mipira mirefu Awesu Awesu alipiga mingi sana. Kibu kimbia, Ladack kimbia, Ateba kimbia. Umeona eh? Na hata ukija kuangalia kwenye mipira mifupi mifupi unamjua Fabrice Ngoma. Umeona ni mtu ambaye anahakikisha sana pasi yake. Ila mimi namkataga tu kwenye movement ya kukaba. Lakini akiwa na mpira anavyopiga pasi yake mara nyingi inakuwa salama. Ila sasa pale umeona anapatakiwa atimize majukumu yake kama kiungo mkabaji.
Kwamba timu inashambuliwa sasa au haina mpira.
Na timu inashambuliwa. Pale mimi Fabrice Ngoma nitamkataa na nitaendelea kumkataa. Umeona anipi kile kitu ambacho mimi ninachokihitaji ambacho anaweza akanipa Kagoma, akanipa Mzamiru Yassin, akanipa Agostino Kojefa. Hana kile kitu. Lakini kwenye utulivu wa pasi, umeona fupi ndefu, uwezo huo anao. Ushansoma spidi, hana spidi kubwa sana. Ushanielewa? Sio kusema labda ipo Simba tu. Hata alivyokuwa FC Vita, hata alivyokuwa Raja. Umeona, ila umri ukija kuangalia na wachezaji ambao kipindi kile alikuwa anacheza nao, ni ngumu sana kujua Fabrice Ngoma kama alikuwa hana spidi.
Maana yake ni kwamba wale walikuwa wanaficha madhaifu mengine.
Alikuwa anacheza na wachezaji wenye quality kubwa mno. Umeona, tofauti na kina Ladack Chasambi. Ukiangalia daraja la Ladack Chasambi na Fabrice Ngoma, yani havilingani.
Huyu anakuja, huyu ashafanya kila kitu.
Havilingani. Huyu kashafanya kila kitu. Kwa hiyo unakuta hata mwili wenyewe, umeona, tayari ile energy nyingi ishaondoka. Kwa hiyo kutokuwa na speed fulani, ushangai Chagamba. Ushanielewa? Kwa hiyo kwa Fabrice Ngoma haushangai. Umeona kupiga katika pasi za kuondoka. Kwa hiyo tulikuwa tunawashambulia kwa kila aina staili, ndefu fupi. Tunahitaji goli la mapema. Ukija katika lile goli letu, ukija kwenye goli letu, watu hawamfuatilii Musambisa.
Hapo sasa kwenye tukio lenyewe. Hawamfahamu.
Hawamfahamu. Umeona yale ni matukio yake ya kawaida sana.
Ni mambo yake yale.
Yaani hapa hatufungwi, tunafungwa. Hapa tunafungwa, hatufungwi.
Hamfungwi.
Ndo Musambisa.
Sijui kama ngoja.
Toka ipo Coast. Wewe unafikiri kilichomuondoa Coast nini?
Ilikuwa ni yale makosa ya vile ya namna, yani yalikuwa kama na mwendelezo.
Makosa vile mpaka mchezo, yaani mpaka kuna ule mchezo ambao Chagamba hautakiwi kufanya kosa hata moja, hata kama la bahati mbaya. Umeona, au hata kama lile kosa silaumiwe mtu, halitakiwi kufanyika, kama ule mchezo uliocheza fainali na Yanga uliochezewa Arusha. Unakumbuka ile ndo tiketi iliyomuondoa Coast.
Naikumbuka hiyo. Watu wakasema huyu
Huyu Miayusho kutoka kuna kibunda kachukua. Walicheki mechi na Azam, cross ya Adiuni.
ndio hakuangalia hiyo.
Ya Hamduni yule. Waliangalia.
Akaja akaifanya kitu kile kile.
Akafanya kile kile, kamtemea mtu, Idi Nado kakandamiza.
Yaani kwa kifupi,
Sijui unanielewa? Kwa hiyo vitu anavyovifanya vile ni vitu vya kawaida. Na sasa akishafungisha ndio anapata utulivu. Kwa sababu angalia, ukiangalia mechi na Azam, bora hata ile ya Simba.
yaani
Mechi na Azam cross inapigwa mbali, pa anaiona.
inakuja hii.
Hamduni kapiga ile cross anaiona hiyo inakuja. Na yule ni mrefu ujue. Na ule mpira wala hukuwa mrefu sana. Kaudaka hivi kautema. Idi Nado huyo hapo.
Watu kama yaani kwa kifupi uwe na mtu wa kuhakikisha pale.
Uwe na mtu wa kuhakikisha tu.
Akae naye. Akishakaa naye chance itakuja tu.
Sasa uelewi, sio nitaka kudaka haraka haraka anzishe. Yaani mimi yule jamaa mimi hata simuelewagi. Unaona Musambisa, mimi ndio maana hata alichokifanya jana sikushangaa. Umeona eh? Na hata zile save alikuwa anazozifanya sikushangaa kwa sababu yule tunafungwa, hatufungwi. Umeona hatufungwi tunafungwa.
Yaani watu labda hawajakuelewa. Yaani anachosema tunafungwa hatufungwi maana yake ni kwamba katika nafasi ambayo hutegemei utafungwa ndo Musambisa anafanya ya kwake. Alafu katika nafasi ambayo unasema lile lishakuwa goli, Musambisa tena anakuja kufanya ya kwake. Miraji, watu wanalalamika, anasema ule mguu aloingiza Che Malone Fondoh ulikuwa unaenda kuhatarisha afya ama unaenda kuhatarisha usalama wa golikipa. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa isiwe goli.
Nikwambie kitu kimoja cha Gamba. Yaani mimi mpaka muda huu sikupata lile tukio la Che Malone Fondoh la pale pale.
Pale chini wakati anaingiza mguu sasa.
Haki vile nakwambia. Yaani ile tukio la nyuma lile pale mimi sijaletewa. Na nimeingia kwa wanangu wote kuangalia, je, pale alivyogeuka. Umeona ule mpira ulikuwaje mpaka Che Malone ukamfikia? Wakati alivyogeuka ukija kuangalia kama ule mpira alitaka kama kuushika hivi. Umeona na yeye kama ndo alianza kugeuka wa kwanza. Ilikuwaje mpaka Che Malone akaufikia anafunga? Sijapata kile kitu. Yaani sijapata Chagamba ile kamera ya pale ya kusema ya.
Nyingi ambazo zimesambaa ni picha kama picha. Yaani picha.
Tunataka ile video ambayo unaona kabisa pap. Umeona kweli hapa Che Malone umeona kafanya mistake, lakini picha bado. Nataka video kama ile zile video tulizoletewa juzi hapa za foul za Kibu. Ushanielewa? Mimi na wewe tulikuwa uwanjani. Mimi nilikuwa nasemaje kuhusu Kibu zile faulo? Ongea ukweli.
Ulikuwa unasema ya kwamba zile sio penalty.
Si nilikuwa nasema najidondosha kwa sababu nilikuwa nipo live, sipo kwenye TV.
Ulikuwa unasema na ukasema zile haikuwa ndani ile.
Nikasema yule anazingua bwana.
Na haikuwa ndani.
Haisikuwa ndani. Lakini baada tulivyopata picha alikuwa ndani na kweli faulo alikuwa anachezewa.
Alikuwa ndani.
Ushanielewa? Kwa hiyo maana hata mimi kama nisingepata picha, nisingewaelewa watu wanasema Kibu Denis zile penalti.
Miraji, nimeiona dabo ya kiungo Okejepha pamoja na Fabrice Ngoma.
Ndio.
Tumeiona Deborah Fernandez na Okejepha, lakini ilikuwepo tena nyingine ya Mzamiru Yasini, Okejepha, Mzamiru Yasini pamoja na Ngoma.
Ndio.
Ipi ambayo wewe kati ya hizi inakuvutia zaidi? Maana kuna nyingine hazijacheza kwa pamoja, lakini ipi ambayo unaiona kabisa ya kwamba hii kwangu mimi ni bora?
Mia Yusuf Kagoma na Debora.
Ya Yusuf Kagoma na Deborah
Itakuwa kwangu mimi namba moja.
ndio itakuwa bora.
Namba moja, lakini mwingine yoyote ataicheza Simba, maona siwezi kumkataa, ni mchezaji wangu. Lakini tutazungumzia makosa yake atofanya. Wapi kachuja, wapi kapatia. Sijui unanielewa, lakini ukiniambia bora kwangu mimi Fernandez na Yusuf Kagoma, na hata ukija kuangalia katika ile michezo ambayo ya maamuzi, na hata ukija kuangalia kwenye dabi, unaona kabisa wao ndo waliweza kuwawini Yanga kipindi cha kwanza. Na uliona kabisa kuna shida baada ya kutoka Kagoma.
Baada ya
Umeona Agostino Okejepha ni kiungo ambaye anahama sana kwenye maeneo yake. Ni mchezaji mzuri sana. Akija kujitambua, mimi ni namba 6. Natakiwa niondoke muda gani, nibaki muda gani? Bonge la kiungo kwa sababu ana vitu vingi kuliko Kagoma. Yaani ana vitu vile ambavyo unaweza ukamweka winga, ukamweka namba 10 kuliko Kagoma. Na anajua kukaba na anajua kugonga. Yaani mipira yote ambayo ya vurugu yeye anajua kuicheza. Ila shida yake anahama sana kwenye maeneo. Kwa hiyo ukipata watu ambao wajanja wanajua kutumia zile nafasi, ndio unakuta kama Yanga vile walifungua booster wakawa wanatumia ile nafasi. Ndio maana wakamkuta Fernandez akarudi chini zaidi. Pale kati pakawa kweupe. Yanga kanaanzia mpira zoni ya kati.
Hawaanzii nyuma, wanaanzia kati.
Hawaanzi nyuma kwa sababu tayari wewe umsharudi nyuma, watu wawili tayari washaongezeka pale kwa Che Malone Fondoh na kwa Abdulrazak Hamza.
Mmesharudi nyuma.
Ushanielewa, lazima waanzie kati.
Miraji, toka Ateba amezungumza ya kwamba atawafunga Yanga, hajapata goli hata la offside.
Ndio.
Ni kwamba ile kauli yake ndio iliyomponza, ama nikimaanisha amemponza maana yake ni kwamba ameongeza umakini kwa mabeki wanaomkaba, Ama sasa ndo tayari tukubaliane kwamba chuma tayari, kwa sababu hata jana nimemuona kuna vitu fulani ambavyo niliviona mechi ya Yanga na jana pia nimeviona.
Subiri nikwambie kitu kimoja Chagamba. Kweli kazi ya striker ni kufunga, hatukatai. Ateba anapata nafasi. Umeona kwa jana nafasi alizopata Ateba, mimi nampa pongezi Musambisa.
Ndio. Musambisa.
Na hata ukiniambia man of the match kwa mchezo wa jana, mimi nampa Musambisa.
Huyu aliyefungisha.
Yule alifungisha. Ushanielewa? Hakuna hata mchezaji mmoja jana wa timu zote mbili kwa namba ambaye anaweza kumfikia Musambisa. Yaani tuseme tuweke saa, tuweke 10%, tutafute wachezaji waliocheza 10%. Musambisa unaweza ukampa 8 2 ukatoa kwa sababu kafungisha. Hakuna mchezaji mwingine anaweza akafikia 8%. Hamna.
Hamna.
Timu zote mbili, Simba mpaka Tanzania Prison, hamna ambaye anaweza kufika 8% kumfika Musambisa. Hamna Chagamba, wala tusiongopeane. Unakuta 6, angalia hata kina Chema Lonifondo walicheza hize kwa sababu Tanzania Prison kaja kuwaka zile dakika za mwisho, sijui 7 sijui 5 zile za mwisho. Umeona? Lakini ukija kuangalia mpaka dakika sijui 88 Tanzania Prison hata kona hana.
Yaani hakuwepo, yaani hakuonyesha ule upinzani ambao watu wameuzoea.
Hata kona hana. Hey! Hakuonesha ule upinzani. Unajua kuna mechi moja msimu ulioisha tulimfunga pale goli 3-1 pale pale. Angalia ile mechi, tunaweka kamba na chomoa kamba. Walitoa bato kubwa sana. Lakini jana ilikuwa kawaida. Mpaka nikaanza kujiuliza, au kwa sababu hakuwekewa ule mzigo anaambiwaga ukimfunga Simba kuna milioni 20 au ukimfunga ukipata suluhu kuna milioni 10. Mimi nikanahisi labda mzigo hujawekwa huo kwa sababu ni sini ahadi, mdau wote anaweza akajitokeza. Nikaona labda wadau hawajajitokeza, ndio maana anacheza hivi. Umeona, mpaka nikahisi kile kitu. Ndio maana unamkuta Chema Lonifondo alikuwa ize ngoma, unamkuta nafika mpaka 6% za kucheza. Umeona eh? Unamkuta Shabalala mpaka anafanyiwa sabu, anaweza kuingizwa Edwin Balua. Wewe unafikiri mechi ingekuwa kutupalia ile Edwin Balua unaweza ukamnyanyua achezeshe fullback ya pembeni wewe?
Haiwezekani.
We unatuambia nini sisi wewe?
Haiwezekani.
Utatuambia nini sisi?
Haiwezekani. Kwanza pale pale watu
Kwa sababu hata ile faulo kasababisha yeye na ule mpira umetoka kule kule kwake yeye. Tungeichambua ile faulo, Shabalala asingecheza faulo pale. Tungerudi kwako wewe hivyo.
Yaani
Lakini kutokana ile mechi ilikuwa ize. Ilikuwa ize. Ushanielewa eh? Ndio maana unakuta bwana Chagamba, umeona hata kina Fabrice Ngoma walipata utulivu. Umeona eh? Unamkuta Agostino Kojefa, hauwezi kuona shida yake. Alihama sana jana.
kwa Miraji
Sana kama. Kuna kipindi Fabrice Ngoma alikuwa anacheza kama center full na. Alafu Chema Lonifondo alikuwa anaenda kama pembeni.
Anasogea juu.
Mwangalia Agostino Kojefa alikuwa wapi?
Alikuwa juu.
Ndio shida ya Agostino Kojefa. Ndio iko kitu kimoja tu anachomzidi Kagoma. Kagoma anacheza kama Lidi Aucho. Wakiondoka kwenye maeneo wanajua ni muda gani. Umeona eh? Kwenye maeneo unatakiwa ukae muda gani? Hatari ipo wapi? Ndio maana namkuta Yusuf Kagoma, Lidi Aucho.
Kwa Miraji.
Sasa hivi ukitaja kwenye namba 6 bora, Chagamba, hawa wawili sasa hivi wanachuana.
Miraji kwa hiyo
Ingawa Lidi Aucho ana namba kubwa sana na uzoefu mkubwa sana.
shafanya mengi.
Kagoma anakuja. Yanga alikuwa sahihi mlisi wa Lidi Aucho kwa Kagoma.
Miraji, kwa hiyo tukirudi kwa Ateba ni kwamba umakini umeongezeka, kwamba tumsifu Musambisa ndio maana jana hakufunga.
Nafasi tunaziona. Nafasi unaziona, alipata Ateba, kapiga kama ilivyo. Mimi napenda sana ile nafasi ambayo 1 against 1 unakutana na kipa afu unachopa. 90% na kwa goli. Si ndio anafungaga kina Messi, lakini ukipiga chini kama aliopiga Ladack Chasambi, 90% unakosa. Lakini ukichopa 90% goli. Lakini angalia Musambisa wa urefu wake kakurupuka, mgoma limeenda kugonga kwenye mkono. Ushasoma.
Ndio.
Haya, ukija kuangalia mechi na Yanga alipata nafasi.
Ndio.
Ile nafasi kubwa kwenye mchezo mkubwa kama ile, hauwezi ukapata tena.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeona ubora wa Diarra, lakini kama angepunguza uchoyo, alikuwa anaweza kumwekea Kibu, tukaongoza goli la kwanza. Kwa hiyo nafasi anapata. Umeona, na kuna vitendo anafanya mimi mwenyewe nalizika navyo. Kama nafasi aliyopata jana, kitendo alichokifanya mimi nimekipenda. Kachopu ubora Musambisa. Kwa sababu angepiga chini ningemwona huyu naye vipi, hiyo unachopu.
Mira.
Vile vile katengeneza nafasi tena kwa Ladack Chasambi, ila Chasambi mwenyewe akashindwa kufanya utulivu. Kwa hiyo katengeneza matukio mawili.
Ndio.
La kwanza lake mwenyewe, la pili kamtengenezea mwenzake. Kwa hiyo kwangu mimi bado bora. Kwa sababu hata ukija kuangalia mbele anavyocheza, angalia alivyoingia Mkwala. Ndio ukija kukagua Chagamba, mabeki walipata utulivu wakawa anakuja. Umeona? Sio, unanielewa?
Yaani baada ya kuingia Mkwala.
Watu wakawa wanakuja. Umeona kwa sababu gani? Mkwala anahama sana kwenye maeneo.
Sio kusema striker ni mbaya, ila anapenda kuufuata mpira sehemu ulipo. Umeona, labda kama kufunga anapenda kufunga kutokea pembeni. Umeona, anapenda tena kufunga kutokea tena pembeni engo nyingine au kati, sio kama Ateba. Ateba ukimwona kama sehemu basi ujue mpira kapelekewa, sio kuufuata. Umeona, Mkwala anaufuata. Ateba labda ipo peke yake. Umeona, Ngoma kamtuma nenda upo mbele peke yako ufate mpira. Umeona, au kaeka hapa bwana na ama vipi inabidi niwapeleke pembeni afu niwarudishe ndani.
Lazima niondoke nao kwanza. Niwagawanye.
Kwa hiyo kwangu mimi bado kuna kitu kikubwa sana anaendelea kunipa na bado nina imani naye.
Miraji, sasa tuhamie upande mmoja baada ya nyie kumaliza mchezo, upande wa pili.
Ndio.
Majirani zako wanao wakacheza usiku saa 1.
Ndio.
Magoli 2-1 dhidi ya JKT. Na kati ya magoli mawili yote mchezaji wako pendwa Chama amehusika. Moja akatoa assist, moja akafunga mwenyewe. Tuzungumze kwanza magoli ambao watani wako waliyapata, lakini mchezo kwa kifupi sana kulingana na ile pressure ambayo tayari walikuwa washaanzisha JKT nje. Ulikuwa wa namna gani? Walifanya kile kitu ambacho walikuwa wamekiahidi ama imekuwaje? Maana ushindi wameukosa.
Sacha Gamba, mimi nikuulize kitu kimoja. Kwa mfano mimi nikugela kimoja. Nenda kabeti kwenye mechi ya jana unampa nani?
Ya saa 1 nampa Yanga.
Sasa kama umeongea JKT 1 2 3, unatakiwa uchukulie tu kama kamari tu.
Kama kamari.
Kama kamari tu. Unavyoenda kubeti unakuwa na imani. Umeona mkeka ukichanika basi ndo kamari. Kwa JKT wanavyoongea basi ujue kabisa wanacheza kamari.
Ishe hivyo.
Mimi Chagamba kuna kitu kimoja nitaendelea kukumbusha. Yanga anaweza kukufunga goli hata akiwa wawili mbele, nyinyi mkiwa tatu watano.
Yaani wao wawili nyewe watano.
Kalirudie lile goli la kwanza na ufunga Pacome. Yanga walikuwa wangapi? JKT walikuwa wangapi? Na pasi imepigwa umbali gani?
Kwa sababu
Na anachama anaupiga pasi kwa umbali gani? Na Pacome alikuwa na kina nani? Pacome alikuwa na watu wawili.
alikuwa na watu wawili, akaongezeka na golikipa,
Umeona? Akaongezeka golikipa mtu wa tatu.
lakini likafungwa na yuko mbali.
Chama alikuwa vile vile na mtu mmoja mmoja mwingine na mwingine anakuja. Takriban watu watano wanaenda kuruhusu goli. Tushafungwa si style ile na Yanga. Umeona? Kwa hiyo Chagamba ndo unakuja kujua kabisa unapocheza na Yanga hakikisha kila nukta unakuwa salama. So umeona sisi mchezo wa juzi. Umeona Pini Pini Kamara, umeona alituletea sifa za Chandimu kama nyani. Umeona eh?
Kama nyani.
Kama nyani. Umeona ile jua zile za Chandimu zile. Kipa aenda kuchukua kwenye engo yake na kuja nao mpaka chini.
Afu anaikunja hiyo.
Viwanja vina mchanga, akirudi kama kwenye godoro tu.
Wa.
Wa! Hizi tu.
Kwa mwisho wa siku wewe kila muda inabidi jicho liwepo.
Uwe makini sana. Umeona Yanga wamemaliza mchezo kipindi cha kwanza. Wakija kuangalia wametoka kwenye mchezo mgumu, walitumia nguvu nyingi sana. Hata wasemaji wao waliongea kama mpaka saa 9 sisi hatukulala. Sasa unaona kabisa viongozi wanahangaika, wanafikiri wachezaji itakuwaje. Na unajua kabisa Simba na Yanga zinavyocheza. Msikilize Amri Kiemba alishai kukwambia, nilishai kumsikilizaga. Anakwambia sometime hata saa 9 usiku mnaamshwa.
Naamsha jamani, kuna jambo hapa.
Kuna jambo.
Tuzungumze amkeni.
Kwa hiyo hata ule usingizi wenyewe unaweza ukakuchosha. Ushanaelewa, unahitaji utulivu lakini utulivu hakuna. Umeona? Na wenyewe wanakwambia kabisa hawajawahi kucheza mechi ngumu kipindi hiki na Simba kama hii ya juzi. Wanakiri wenyewe. Kwa hiyo unaona kabisa hata wachezaji walijipanga, walitumia nguvu kubwa sana.
Kaambia Simba walijipanga.
Kwa hiyo wameenda kucheza na JKT, wanajua JKT ni timu ambayo bora sana kwa msimu huu, unaona kabisa hata namba zao. Wakiwa nyumbani mpaka ugenini wanaweza kukulazimisha suluhu ya magoli hata ya bila bila. Kwa hiyo wameona kabisa one chance one goal, tumalize mchezo tupumzike. Yanga wamemaliza mchezo wamepumzika. Ndio maana hata JKT alipopata kadi nyekundu kipa wao walivyokuwa pungufu, Yanga walikuwa hana haja kusema sasa tunahitaji nini? Umeona, tunahitaji tu kuwaheshimu, umeona, tusiruhusu goli.
Yaani walikuwa wanacheza kama goli likiingia.
Tuheshimu, tusiruhusu goli, mechi imeisha. Ushanaelewa? Kwa unaona kabisa Yanga wanaondoka kwa kustukiza, wakipata mpira hawana spidi, wana enjoy, wana relax. Kwa sababu gani? Wanaona kabisa mili yetu hahitaji tupishane sana. Tunahitaji pointi 3 tumalize mchezo, mambo yameisha. Kwa sababu mchezo uliopita, umeona nguvu iliyotumika kubwa sana.
Nguvu iliyotumika ni kubwa.
Na hapa tukitumia nguvu kubwa sana tutazidi kuchoka.
Tutazidi kuchosha.
Kama tukipata mchezo wa mkoani na viwanja vya mkoani na vijua watu wakikamia tunaweza kupoteza mchezo. Watu wamerelax, wamemaliza mchezo. Unaposikia timu kubwa inacheza kwenye malengo, timu kubwa inafanya maamuzi, timu kubwa Chagamba inajua muda gani Wa kufunga na muda gani wa kutulia, wa kupumzika.
Wa kufunga, muda gani wa kutulia, wa kupumzika. Miraji hapo hapo alikuwa na wachezaji wengi ambao wameanza kikosi cha kwanza, hawakuwa wanaanza toka zamani.
Ndio. Ndio.
Tumemwona jana Shua Boy, tumemwona jana Azizi aliingia, lakini vile vile maeneo ya mabeki vile vile tuliona kuna mabadiliko.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Kuna namna tunarudi pale pale kusema ya kwamba hawa wachezaji hata wakiwepo JKT wangecheza vile vile.
Madaraja tofauti kabisa Chagamba. Unajua Chagamba unaweza kutoka JKT, si ndio? Ukawa labda hauchezi, umekuja Yanga umekuona una kitu, ukawa unacheza. Unajua hapa kuna vitu viwili vya maandalizi. Umeona? Maandalizi ya JKT tofauti na maandalizi utaopewa Yanga. Tunarudi pale pale Chagamba. Unaangalia daraja la Andambwile, sehemu aliotoka unaona ni level kama JKT. Lakini sehemu alioingia tofauti na JKT.
Ana maandalizi tofauti.
Ana maandalizi tofauti sana. Ndio maana ukija kuangalia wachezaji wa Simba na Yanga wakitoka katika haya matimu wakienda sehemu nyingine wanacheza kwenye ubora mkubwa sana wakijitambua na hawakosi timu. Mwangalie Ngushi. Ngushi kwani Yanga alikuwa anacheza?
Katoka tu. Alikuwa chezi, yani ilikuwa sio
Lakini angalia na mashujaa yake. Ngushi ni nani?
Panga pangua.
Sasa kwa hiyo Chagamba, unavyomwona Sure Boy hauwezi ukamfananisha na kiungo wa nani? Wa JKT. Hata kama Sure Boy umri umeenda, umeona, hata kama Sure Boy labda unaweza ukaidharau Azam ukasema mbona ina level tu kama JKT. Si unajua sisi tuna tabia sometimes ya kutokuheshimu kitu. Umeona, lakini hata ukiweka madaraja, maandalizi anayopata Yanga tofauti na upata JKT.
Miraji, mwisho wa siku bwana, wazee wako bwana, wazee wa Simba wameliamsha bwana.
Ndio.
Umewaona?
Chagamba nimeliona, nimesikiliza mwanzo mwisho. Kuna vitu vingine Chagamba ameongea, umeona, unaona kabisa, umeona vinahitaji majibu. Na kuna vitu vingine wameviongea, unaona kabisa washachelewa. Tulikumbushana toka mwanzo. Jamani, kabla ligi haijaanza, tuwaulize viongozi wetu hili jambo vipi?
Kuna 1 2 3.
Mbona mara kwanza liliwezekana na alifanya mtu fulani?
Kwa Miraji, ngoja kwenye hilo jambo ambao unasema walikuwa wako sahihi ni lipi ambao,
Sio. Ile la GSM hawapo sahihi kwangu mimi.
na ile ambao wapo sahihi ni lipi?
Wapo sahihi au mimi nahitaji majibu. Umeona baada ya kusikia kuna kiongozi, umeona Mheshimiwa Mwigulu, umeona kama anamiliki timu na gharama iliyotajwa pale. Lile jambo kama lipo sahihi, mimi naomba lifanyiwe kazi. Na naomba wazee wangu watutolee vithibitisho vilivyokuwa sahihi.
Au waletewe majibu ya walichokisema.
Au waletewe majibu walichokisema. Na hata mheshimiwa kama kitu ambacho umeona kilichoongeleka kwa kesi sio kweli, hatoe majibu yaliokuwa sahihi. Yaani kiufupi ichukuliwe hatua. Ushanaelewa, ichukuliwe hatua. Kama wazee wana mistake wachukuliwe hatua. Kama adhabu ifanyike, iwe onyo. Iwe onyo kumchafua mtu kwa kitu kisio cha kweli.
Ndio.
Kama mheshimiwa ni kweli anamiliki kile kitu, basi Chagamba ichukuliwe hatua na iwe onyo kwa mtu yeyote kuvaa kofia mbili. Umeona? Yaani Simba kuwa kiongozi na sehemu fulani kuwa kiongozi. Umeona? Kwa hiyo hapa tayari ushatengeneza nini? Cheche. Labda hizi pointi ndo zinaweza kuwakosesha watu ubingwa. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi ninachokitaka mimi kitu kimoja. Kwenye jambo ambalo ongea wazee, mimi nimeelewa sehemu hii.
Moja.
Hilo tu. Hilo tu. Hayo mambo si mtu fulani anauharibu mpira, sijui nini na nini, hivyo vitu vinaongeleka sana kawaida.
Cheche hizo.
Mimi nataka hili la mtu anaovaa kofia mbili. Yanga kiongozi na sehemu fulani vile vile kiongozi na lile chama lake na katoa mzigo ule.
Kweli?
Kweli? Kama kweli wazee wametuletea uthibitisho, basi mi naomba hivi vyombo ambavyo vinaofaa vyenye mamlaka kuchunguza hivi vitu vichunguze. Na vikija kujulikana ni kweli vitoe onyo kali, yani vitoe adhabu iliyokuwa kubwa. Na kama wazee wangu wameyakanyaga, basi nao wapigwe bani iliyokuwa kubwa. Yani kiufupi Chagamba, kokote patapokuwa kuna haki hatua ichukuliwe, na mtu ambaye kalopoka tu ovyo, basi Chagamba hatua nayo vile vile ichukuliwe.
Hatua ichukuliwe. Miraji, no.
Mimi hapo wazee wangu mimi nimeelewa. Na kitu kimoja Chagamba meza nachokwambia, mpira sasa hivi Chagamba unaelekea kwenye uadui.
Hiyo kauli yako msimu juzi ulizungumza.
Nisikilize, nakwambia tena, mpira unaelekea kwenye uadui.
Ndio.
Na watu ambao wanaosababisha uadui kwenye mpira duniani kote ni watu wa kubashiri, yaani watu wa kubeti. Na watu wa kubeti ndio wamezileta hizi sheria za sasa hivi zote. Hata hii Champions League unaona sasa hivi upangaji huu ni watu wa kubeti.
Hiyo iko wazi.
Nisikilize.
Iko wazi.
Na hata ya mavali wameletewa watu wa kubeti. Walipungua watu baada ya kuona marefa miayusho. Marefa yenu mnawapanga miayusho, watu wakapungua kwenda kubeti. Watu wakaongeza mavali.
Watu wakaanza kurudi.
Yaani wakawapa watu uhakika.
Watu wakaanza kuwapa uhakika, matukio fulani yakaanza kupungua, watu wakaanza kurudi. Chagamba, mpira unaelekea kwenye uadui. Nisikilize.
Na wanaosababisha wadui
Mimi naenda uwanjani, ujue nasoma vitu vingi sana. Naangalia sasa hivi katika 90% wanaokwenda uwanjani vijana sasa hivi.
ndio.
Ndio maana unakuta taa madada zetu, umeona, unao wanakwenda uwanjani. Umeona sasa hivi unakuta wanawake wengi sana wanakwenda uwanjani. Ushanelewa? Sasa jiulize, kwa nini sasa hivi mpira unapendwa na vijana, na vijana wananunua majezi, na vijana wanakwenda viwanjani? Chagamba, hawa hao vijana ndio mpira unaopeleka kwenye uadui. Na uadui unaenda wapi? Kwenye kubashiri. Mimi juzi nilikuwepo. Kila mtu analalamika na Kayoko, kimuuliza nini anakwambia nimeweka 200,000. Anakwambia nimeweka 500,000.
Malalamiko yanaongezeka.
Ipo siku mtu atakuja kuvizwa kichochoroni, atakuja kupigwa kigongo. Amini mimi nachokwambia Chagamba, mpira unaelekea kwenye uadui kwa sababu ya kubashiri.
Miraji, ukiachana na bato la Ahmed Ally na Ally Kamwe.
Amini. Ah, huyo hawamwezi.
Sawa, tunazungumzia bato.
Hiyo level tofauti. Usifiche. Ahmed Ally ana bato.
Tunazungumzia tu bato. Sawa, tunazungumzia basi ule upinzani wao, si ndio? Kuna bato lingine la Isambuzi na Alidi Chukuchuku kutoka KMC. Umeiona juzi lakini wamekutana. Kwanza walitambiana wakatambiana.
Nimeiona, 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 nimeiona.
Mbuzi kaondoka na tatu bwana.
Ah, pointi 3 goli 3 na mpira mwingi. Mechi nimeicheki.
Hapa kambi
Isambuzi sasa hivi pa kujifichia na kuongelea na hapo. Unajua la sehemu pa kujifichia chama lio linapata matokeo.
timu anayo.
Umeona? Alafu sasa sehemu pa kuongelea, yani wewe Chagamba hata ukiongea neno lolote kama timu imeua, wewe unaeleweka. Ndio maana nakwambiaje, Ahmed Ally wa mwezi. Kwa sababu njia inayopitia Simba, lakini mwangalie yule mwamba. Yaani unajua Chagamba, ukitaka kujua kama Ahmed Ally wa mwezi, ombea Simba tu yani inapita njia ngumu, afu mwangalie Ahmed Ally.
Sasa unajua kilichotokea baada ya mchezo wa Singida na nani na KMC? Baada ya mchezo Isa alimpelekea Alidi Chukuchuku ugali, dagaa na mchicha. Wakawa wanakula hadharani.
Huo ndio utani sasa, mimi ndio nautaka huo. Kuliko sasa hivi ninavyoona Simba na Yanga zinapoelekea.
Siko kuzuri.
Sio kuzuri, kwa sababu nimeona matukio ambayo ya vijana wenzangu pale uwanjani, watu wanalalamika na watu wanalalamika kwenye kubashiri, na anakwambia ipo siku tutakuja kuchoka. Sio kama kuchoka kwa ajili ya matokeo, anachoka kwa ajili ya matokeo, anapoteza pesa yake na matokeo yenyewe anayopoteza yeye, anaamini kabisa matokeo yaliyopangwa na Kayoko.
Sasa waache. Aache kubeti kwa sababu huko Aston Villa anaongoza ligi ya mabingwa.
Chagamba, ukisema haache kubeti, si ndio? Hiyo unakuwa unakosea. Kwa sababu gani? Vile vitu sasa hivi ndio vishatawala dunia, havikwepeki. Ukiingia kwenye mchezo wa mpira sana lazima. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu Chagamba, mimi huko sipo kweli, nakwambia Chagamba.
Hauja hata over 0.5.
Hata watu ambao wananijua vizuri wanakwambia kabisa mara moja, wala sio mimi nikikwambia kitu unaweza kusema nakudanganya Chagamba.
Nilikuwa na Miraji mara moja kwenye Touchline ya Finest Online, tulikuwa tukizungumza matukio tofauti tofauti yaliyochukua nafasi kubwa sana kwenye ulimwengu wa soka nchini Tanzania, lakini tulikuwa tunawezeshwa na MJN Insurance Company ambao hawa ndio wababe wa kukupa bima nchini Tanzania, wakiwa na bima tofauti tofauti ikiwemo bima kwa ajili ya makazi, yani ile nyumba yako inahitaji bima, bima kwa ajili ya wakandarasi ambao ni bima kwa ajili ya ujenzi pia inapatikana MJN, bila kusahau ya kwamba bima kwa ajili ya biashara pia inapatikana MJN ambao wanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale, pasipo kusahau ya kwamba kupitia QR code pekee ambayo unaiona hapa unaweza ukakata bima yako wakati Touchline inaendelea. Na mawakala wa MJN wanapatikana Tanzania nzima, huku wakifanya kazi masaa 24. Kazi yao kubwa ni kukupa wewe bima katika muda ambao unauhitaji. Huku upande wa pili tulikuwa na Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanakupa mavazi nadhifu kabisa, ama muonekano nadhifu wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume ambao wao wanapatikana mtaa wa Tanga na Arusha, lakini vile vile pale Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na Arusha Roho. Shukran sana kwa kutufuatilia, tukutane tena pale ambapo stori zetu zitatukutanisha. Shukran sana.